Ndugu wapendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya 21 ya kawaida katika mwaka B wa kanisa. Katika Dominika hii, somo la kwanza na somo la Injili yanatupatia ujumbe wa namna moja, ni ujumbe unaofanana. Somo la kwanza tunaona Yoshua anawaambia wana wa Israeli baada ya kuona kwamba wana wa Israeli hawataki tena kuandamana na Mungu, wana wa Israeli wanataka kurudi nyuma, basi Yoshua anawauliza, ninyi watu wa Israeli, je, chagueni leo hii ni nani mnayetaka kumtumikia? Je, mnataka kuwatumikia miungu tofauti, miungu ya kigeni kama ile miungu ambayo babu zenu waliwatumikia, au mnataka kumtumikia Mungu wa majeshi? Akasema, lakini mimi kwa upande wangu na familia yangu nitamtumikia Mungu wa majeshi, Mungu wa kweli ambaye ametutoa nchini Misri. Nao akasema kwa pamoja, wakasema, na sisi pia tutamtumikia Mungu huyo huyo ambaye wewe unamtumikia. Wakaahidi kumtumikia Mungu. Wanasema hapa, hao watu wakajibu akasema, hasha, tusimwache Bwana ili kutumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zetu kubwa machoni petu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni somo la kwanza hilo, linatoka kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 15 hadi aya ya 18b. Tunaona pale wanaambiwa wachague nani watakayemwabudu. Kwa pamoja Yoshua amewapatia maelekezo akiwahamasisha kwamba wamchague Mungu wa majeshi, na hivyo na wao pia wameamua kumchagua Mungu wa majeshi ili wapate kuweza kumtumikia. Katika somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi 69, pia wanadamu wanaamua kumwacha Mungu. Wanadamu wanaamua kumwacha Mungu, wanaamua kurudi nyuma. Mungu anawauliza, nafsi ya pili ya Mungu anawauliza, ninyi mmeondoka. Basi anauliza mitume, na ninyi mitume, je, na ninyi mnataka kuondoka? Petro anasema, Bwana, tuondoke twende kwa nani? Wewe unao maneno ya uzima wa milele. Tumekufahamu, tunakujua, basi sisi tutasimama na wewe. Ndugu yangu katika Kristo, katika majuma haya yote tumekuwa tunaona ni masimulizi juu ya Ekaristi Takatifu. Tunapata masimulizi juu ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni nini? Neno kuu kabisa kabisa ambalo limewakwaza wana wa Israeli ni pale Yesu anaposema kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anayo uzima wa milele. Sasa hilo hawataki. Walijua kwamba watapata mwokozi ambaye ni shujaa, mwokozi ambaye ana nguvu, ambaye kweli anaingia vitani, anapigana, anapambana kwenye vita. Walijua watapata mwokozi wa namna hiyo. Kwa mawazo yao wamemwona mbele yao kuna mtu mmoja anajiita ni mwokozi, mtu mwenyewe dhaifu, alafu wanaona kana kwamba anaongea mambo ambayo kichwani hayapo, mambo yasiyokuwa ya maana, eti anawahamasisha kwamba wamfuate yeye, washikamanishe maisha yao na Ekaristi Takatifu, washikamanishe maisha yao na kula mwili wake. Sasa hicho kitendo cha kula mwili wa mtu mwingine wa Israeli, basi kwa kweli hawakukielewa, wakaamua kuanza kurudi nyuma. Wakaamua kurudi nyuma. Kitendo hicho kwa kweli hakikuwapendeza, hawakupenda kabisa kitendo hicho, wakaamua kurudi nyuma. Nitasoma kidogo sehemu hiyo ambayo iliwakwaza watu wa Israeli. Nitasoma. Narejelea Injili ya Yohane sura Ya 6 aya ya 51 hadi 69. Hii ni injili ambayo tumesoma Dominika iliyopita. Injili hii inatuambia kwamba, naanzia hapa sehemu kabisa. Amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele. Anakazia, aulaye mwili wangu, sio mwili wa mimi, mwili wa Yesu, mwili wa Yesu, mwili wa Yesu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno hili hapa ndilo lililowakwaza. Walikuwa wanamfuata, wakajua kabisa sisi tupo na shujaa, tutakuwa tunakula mana, tuna enjoy kama alivyofanya Musa. Wakifika maadui atawapigilia mbali huko wanakufa. Weka fimbo kwenye maji wanakufa huko. Wanaendelea kuenjoy maisha, wanakula mana, wanakula nyama ya kwale. Sasa naambia, sasa sisi tule mwili wako, sisi tunywe damu yako. Wakaanza kurudi nyuma, hawakumuelewa Yesu, wakaanza kurudi nyuma. Tasoma kidogo hapa. Watu wengi miongoni mwa wanafunzi, kuna makundi mawili, kuna mitume wa Yesu na wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu inajumlisha watu wote ambao walikuwa wanamfuata Yesu. Miongoni mwa wale wanafunzi kuna wengine ni mitume. Wale mitume wako 12. Daima popote alipokuwa Yesu alikuwa nao. Lakini hao wanafunzi basi walikuwa tu wanamfuata katika mazingira mbalimbali. Sasa hapa tunaona miongoni mwa wanafunzi wa Yesu wanasema neno hili ni gumu. Neno gani? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hili neno limekuwa gumu. Basi wakaanza kuondoka. Wanaona ni neno gumu kabisa kula mwili wa Yesu Kristo, ni neno gumu kunywa damu ya Yesu. Wakaanza kuondoka. Kaanza kuondoka. Wanamwacha Yesu peke yake, hawataki kuwa na Yesu tena. Lakini sasa baadaye kabisa Yesu akamuuliza Petro, basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, na ninyi nanyi mwataka kuondoka? Na ninyi nanyi mwataka kuondoka? Petro anajibu anasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tutakufuata wewe, tutakuwa na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mitume, hii kauli ambaye ameongea Petro anawakilisha watu wote ambao wanamfuata Yesu. Anawakilisha watu wote ambao wanamwabudu Yesu, ambao ni waaminifu kwa Yesu. Anawakilisha wote ambao wanamwabudu Yesu, ambao ni waaminifu kwa Yesu. Lakini wale waliokuwa wameondoka, basi inawakilisha ile taifa lile ambalo kwa kweli hawamkubali Yesu Kristo. Wamekubali. Anasema sisi tunakufuata wewe, wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hili neno lina muunganiko moja kwa moja na Ekaristia Takatifu. Ina muunganiko moja kwa moja na Ekaristi Takatifu. Anasema kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kumbe uzima wa milele tunaupata katika kunywa damu ya Yesu. Tunapata uzima wa milele katika kula mwili wa Yesu. Tumesoma hapa ni Yohane 6:51-59, anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Tumfuate nani? Tunakufuata wewe ambao upo na uzima wa milele. Kumbe uzima wa milele upo katika kunywa damu ya Yesu.
Uzima wa milele upo katika kula mwili wa Yesu. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni Ekaristi Takatifu. Takatifu Ignatius wa Antiokia anasema kwamba Ekaristi Takatifu ni antidote of death, ni kinga dhidi ya kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Kati yenu kuna wengine wamechanja chanjo ya corona, wengine walichanja chanjo ya corona, si ndio? Wengine wamechanja sijui chanjo ya ndui, si ndio? Wengine wamechanja sijui chanjo ya kuna chanjo mbalimbali, si ndio? Kuna kinga mbalimbali, kuna kinga za magonjwa mbalimbali. Lakini Anton wa Antiokia anasema kwamba kinga dhidi ya kifo, kinga dhidi ya kifo ni nini katekisa? Ni Ekaristi Takatifu, ni antidote of death, ni Ekaristi Takatifu. Anasema ni kinga dhidi ya kufa, akiwa ana maana kwamba anayepokea Ekaristi Takatifu, kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu ataishi vizuri kiroho. Kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu atahakikisha kwamba anaungama. Kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu atahakikisha kwamba anaishi maisha mazuri kiroho. Atahakikisha kwamba anajiweka vizuri kiroho, na akishajiweka vizuri kiroho anapokea Ekaristi Takatifu. Akishapokea Ekaristi Takatifu anapata neema ya Mungu moyoni mwake, anapata nguvu ya uzima wa milele, na hivi hata kama atakufa kimwili, roho yake itaendelea kuishi milele. Pendwa katika Kristo, kifupi kabisa, somo la Injili limeongelea vitu viwili. Cha kwanza limeongelea kuchagua kuwa na Yesu Kristo, kuchagua kuwa na Mungu, na cha pili limeongelea kuchagua kumpokea Yesu wa Ekaristi. Somo la pili. Katika somo la pili tunaona ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 21 hadi 32. Hapa ametoa maelekezo kwa wanandoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Kuna wanandoa hapa? Wanandoa hapo? Kama amefunga ndoa, funga mkono. Asante sana. Wanandoa, mmepata maelekezo yenu hapa leo. Anasema kwamba hivi, ni somo la pili. Anasema hali mnanyenyekeana. Hali mnanyenyekeana, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristu anavyolipenda kanisa. Ni maelekezo katika ndoa. Mliopo katika ndoa sikilizeni. Enyi waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo anavyolipenda kanisa. Wapendeni wake zenu kama vile Kristo anavyolipenda kanisa. Katika ndoa mwanamke anachohitaji ni upendo. Upendo. Ukitaka katika ndoa yako iwepo amani, iwepo furaha, lazima kuwe na upendo. Upendo ndio kitu kikuu kabisa. Lazima kuwe na upendo. Amesema ninyi waume wapendeni wake zenu. Kadhalika ametoa tena maelekezo kwa wake. Kasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake ili makusudi sawa. Vivyo hivyo imewapasa nao wake, enyi wake watiini waume zenu. Watiini waume zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Kwa waume amesema wawapende wake zao. Kwa wake amesema kwamba wale wanawake wale wawatii waume wao. Nakwambia leo hii, ukiona kuna ndoa yoyote ina ugomvi, ina hali ya kutokuelewana, inatokana na kwamba hizi kanuni mbili hazijatekelezwa. Kanuni ya kwanza, pengine mume amekosa kuwa na upendo thabiti kwa mke wake.
Yaani mume usipoonesha upendo kwa mke wako utakosa amani kwenye nyumba. Siku hizi wanaume wa siku hizi msielewe akili zao. Unaona mtu ana mshahara mdogo, akipata mshahara mdogo anaondoka mwanaume na akili zake zote timamu, anaenda kwenye baa au kwenye kilabu cha pombe, anaenda pale kuonyesha heshima. Akifika pale yuko na marafiki zake wanne, anasema mhudumu, wapatie hawa kama tulivyo, kama tulivyo. Mtu mwenyewe kamshahara kake shilingi 300,000, tupatie kama tulivyo. Shapatia kama tulivyo pale, ili mwanaume anywe bia aridhike, inabidi anywe 2 3, si ndio? Haya, bia tatu, 3 mara 4 bia ngapi hapo? 12, si ndio? Bia 12 shilingi ngapi? Bia moja tufikirie mfano shilingi 2000. 2000 mara 12 ni shilingi ngapi hapo inakuwa? 24,000, si ndio? Baada ya pale anaagiza pia mishikaki, mhudumu gawa kama tulivyo, ili mishikaki kweli ienee kweli kweli. Kuta mishikaki ya shilingi 20,000 hivi. Unaona pale anatumia kwenye kikao kimoja kama shilingi 48,000. Baada ya hapo sasa mwanaume huyo change ikibaki anamwambia mhudumu, keep change, keep change, keep change. Yaani baki na change. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nyumbani kwake amempatia mke wake asubuhi, ameacha kodi ya meza, ameacha shilingi 2,000. Wewe una akili mwanamke? Wewe mwanaume una akili? Nyumbani umeacha kodi ya meza shilingi 2,000. Yule mama aandae chakula, aandae vitu vyote, watoto wako wale, na yeye ale, na wewe uje kula. Kumbe wewe unaenda kule jioni kwenye baa, unaenda kuonyesha heshima, unatumia katika kikao kimoja unatumia shilingi 48,000. Hiyo akili matope. Na huko ndio kukosa upendo kwa mke. Endapo utakuwa unafanya hivyo, tegemea tu kukosa amani katika nyumba yako. Tegemea kukosa amani. Nadhani tumeelewana. Hakikisha huyo uliomuoa unampenda, unamsaidia, unamhudumia. Unapoenda upande wa wanawake, enyi wake watiini waume zenu, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu limesema, sio mimi. Ninyi wake muwatii waume zenu kama vile unavyomtii Yesu Kristo. Wameandika hapa, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Neno zito sana hilo, neno zito sana. Mtii mme wako kama vile unavyomtii Bwana wetu. Ni nani sisi? Yesu Kristo. Mtii mme wako kama vile unavyomtii Yesu Kristo. Ila wanaume muda mwingine akili zao za kipumbavu. Unaona mtu anasema tuuze bodaboda hii alafu tufanye sherehe. Muda mwingine akili za ajabu ajabu hizi sio za kuzitii. Mimi nasema muwatii waume zenu katika mambo mema kama vile unavyomtii Kristo. Mambo ya msingi, maana muda mwingine wanaume akili zao sio zenyewe. Lakini unapaswa kuwa mtii. Unapaswa kuwa mtii kwa mume wako. Ili mambo yaweze kwenda vizuri katika ndoa yako, ni lazima uweze kuwa mtii, ni lazima uweze kumjali mume wako, uweze kumheshimu mume wako, uweze kuwa naye pamoja. Na ukifanya hivyo, hakika nakwambia kweli kabisa, mambo yatakwenda vizuri na amani itakuwepo katika ndoa yenu. Lakini pia Paulo huyo huyo katika waraka wake wa kwanza waraka wa kwanza kwa watu wote, nasoma waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ya 9, anasema hivi: ninyi wake watiini waume zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Nasoma ni watu wawili tofauti hapa. Unapomsoma Paulo anawaandikia Waefeso. Paulo anaandikia wakina nani? Waefeso. Anawaambia kwamba enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi wanawake muwatii waume zenu kama vile kumtii Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 21 hadi 32. Tena Petro pia ameandika waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 9. Anasema, ninyi wake watiini waume zenu. Umeona, ni mitume wawili wameandika kitu kimoja. Paulo amesema muwatii. Jinsi unavyomtii Kristo vivyo hivyo mtii mume wako. Na pia hapa pia Petro pia amesema muwatii waume zenu. Kwa hiyo anachohitaji mme katika ndoa ni utii, heshima. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Katekista, wewe umeoa? Bado hujaoa? Kaa na mke wako kwa akili. Mwenyekiti, umeoa? Kaa na mke wako kwa akili. Katibu wa parokia yuko wapi? Wa Kigango. Katibu umeoa? Yuko katibu mwenyewe yuko wapi? Umeolewa wewe? Mwambie mume wako akae na wewe kwa akili. Akili kumkichwa. Kaa na mume wako kwa akili. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa waume katika ndoa, anachohitaji mke ni upendo. Unapaswa kukaa na mke wako kwa akili. Kaa naye kwa akili. Maneno, vijineno neno vyako viangalie visilete karaha. Kaa naye kwa akili. Anamalizia neno la mwisho ndilo hili: ninyi wote wawili muwe na nia moja, muwe wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu wasikivu na wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya wala laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tujifunze nini katika Dominika hii? Naomba tujifunze mambo matatu. Tujifunze mambo matatu. La kwanza kabisa, tunapaswa sisi sote kumkiri Mungu, kumwabudu Mungu, kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Tumtegemee Mungu katika maisha yetu. Tumtegemee Mungu kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Sio leo hii wewe Mkristo, kesho umeenda kwa mganga wa kienyeji. Hapana, kosa hilo. Unapomtegemea Mungu, unapokuwa umepata shida, unaumwa, usiende kwa waganga, badala yake unaumwa, piga magoti, mwambie Mungu, naomba nisaidie, nakwenda hospitalini, mganga, dokta agundue tatizo langu ni nini. Unapiga magoti, unasali, naenda hospitalini, dokta anagundua tatizo lako ni nini. Tumtegemee Mungu. Tuishi imani yetu kwa vitendo. Neno la pili ndio hili. Watu wa ndoa, kila mmoja amepata maelekezo yake. Mme, unapaswa kumpenda mke wako, mpende mke wako. Ni waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 21 mpaka 32. Lakini pia waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 9 anasema kwamba ishi na mke wako kwa akili. Kadhalika ninyi wake mmeambiwa muwe watii kwa ume zenu. Hapa Paulo ameandika muwatii, muwanyenyekee. Ametumia anasema kwamba umtii na kumnyenyekea mme wako, jinsi vile unavyomtii Kristo, vivyo hivyo umtii mme wako katika mambo mema. Wameandika hapa. Hali kadhalika ninyi wake watiini waume zenu kama unavyomtii Bwana wetu Yesu Kristo. Petro pia ameandika hapa, amesema kwamba ninyi wake watiini waume zenu. Utii. Na neno la mwisho, tunapokubali kuwa na Kristo, kusimama na Kristo, tunapaswa sisi sote kuwa tayari kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kumkubali Kristo maana yake ni kupokea Ekaristi Takatifu. Sasa wewe ambao unakuwa hutaki kufunga ndoa, unakaa uchumba, sio uchumba, tuseme ni uzinifu sugu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kama wewe umekaa uchumba wako miaka 3, maana yake umekuwa mzinzi sugu kwa miaka 3. Unakaa uchumba miaka 10, wewe umekuwa ni mzinifu sugu kwa miaka 10. Maana yake unapokuwa unakaa uzinifu Unakaa uchumba, uambie watu wako katekista wanakaa uchumba muda mrefu, manake umeamua kuwa mzinifu sugu na umeamua kukataa kupokea Ekaristi Takatifu. Unapokataa kupokea Ekaristi, manake unakataa kuwa na Yesu. Umekataa kuwa na Yesu. Unapokataa kuwa na Yesu, manake umekubali kuwa na zinaa. Umekubali kuishi maisha ya zinaa, maisha ya uchumba. Mungu hapendi. Mungu hapendi. Hivi mfano huyo unayekaa naye angekuwa dada yako, mfano wewe unafurahi dada yako akae na mtu miaka 10 bila kuolewa? Utafurahi? Au unafurahi binti yako akae na mtu miaka 10 bila kuolewa? Unamkosesha mwenzako nafasi ya kupokea Ekaristi Takatifu. Basi kama kuna sababu yoyote ile, mtafute suluhisho na muweze kupata suluhisho ili muweze kufunga ndoa na wote tuweze kujiongelea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu.